عباده بفعل الخيرات وحثهم على المسارعة إلى الطاعات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الممات. أما بعد، معاشر المسلمين، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إن شاء الله تعالى tutakumbushana dakika chache, na Kiswahili pia kidogo inanisumbua, lakini insha Allah taala nitajaribu, ama ingua Kisomali. Kiswahili yangu pia kidogo inatanisha, lakini mkiona nitakosea mtanisamea insha Allah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Maana mimi si la ujidu sawahiliya jayidan, lakini uhawil insha Allah taala. Jazakumullahu khairan. Ikhwani, jazakumullahu khairan. Nahusia nafsi yangu na nafsi yenu pia insha Allah taala kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutekeleza amri yake na kukaa mbali na makatazo yake. Hadha huwa maana taqwa, kulingana na vile maulama wa tafsiri. Taqwa maana yake kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na yale ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusia wale ambao wamekutangulia kumcha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo insha Allah Ta'ala, ikhwani, mnajua wakati ambaye tuko ndani ni wakati aina gani? Vile Sheikh alitangulia kusema leo mchana, jazakallahu khairan Abu Abdurrahman, wakati ambaye tuko ndani ni wakati ghali sana kwa wale ambaye anajua. Na Sheikh alikuwa amechukua mfano neema ya basar, neema ya macho, yule ambaye anakosa ndio anajua neema yake, na neema ya mguu ama mkono, yule ambaye anakosa, yule ambaye hana ndio anajua hiyo neema. Hivyo hivyo neema ya Ramadhan ambaye tuko ndani, yule ambaye ako katika kaburi ndio anajua yale ambaye angefaa kutenda katika hii mwezi. Kwa hivyo insha Allah taala, ikhwani, nahnu bil amsi alqarib ibtahajat qulubuna bidukhuli shahr Ramadan wa ha huwa al-yawm qad inqada minhu shatruhu wa iktamala badruhu. Tulikuwa tunangojea mwezi wa Ramadhan kwa upendo na kwa shauku, lakini leo hii tumefikia katikati. Je, lazima tujiulize nafsi yetu katika yale ambaye hizi masiku ambaye zimepita tumefanya nini? Tumefanya khairi gani? Ama tulikuwa tunachukulia tu kama siku zingine? La taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa, usifanye siku ambayo unafunga siku ya Ramadhan na siku zingine sawa sawa. Lazima utofautishe, lazima uonyeshe ijtihada katika ibada, katika kusoma Qur'an, katika kufanya dhikri, katika kufanya ibada ile tofauti tofauti. Kwa hivyo insha Allah taala, ikhwani, nafikiri mnajua saa hivi al-laila adhunnu kam al-yawm Ramadan laila 16 au 16 laila. Aywa, tayib. Leo nafikiri ni 16, wama baqiya illa ayyam, kama qala subhanahu wa ta'ala, ayyaman ma'dudat, siku chache ambayo inahesabika na dole. Yani saa hii ambaye siku ambayo imebaki ni siku chache kuliko ambayo imepita. Kwa hivyo insha Allah taala, ikhwani, tufanye bidii kusimama na kusoma Qur'an na kufanya dhikri na kukulisha wamaskini, kwa sababu hizi siku ambaye tuko ndani ni tofauti na siku zile zingine yote, ni tofauti kubwa kabisa. Kwa hivyo insha Allah taala tufanye, tushindane katika mambo ya khairat, kufanya kusoma Qur'an na kufanya mambo ya khairat tofauti tofauti. Katika hadith ambaye amepokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين. Tulikuwa tunasema shaitani ndio.
imetushinda, yani shetani ndio imetughafilisha katika ibada ama katika taa, lakini katika hii masiku ama katika hii miezi shaitani yote zimefungwa. Wa maradatu aljin wa ghulqat abwabu an-nar, na vile vile mlango ya moto pia imefungwa. Falam yuftah minha bab wa futihat abwabu aljanna falam yughlaq minha bab, au kama qala alayhi salatu wassalam. Vile vile mlango za pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote ziko wazi, zimefunguliwa kwa yule ambaye anataka khairi. Wa yunadi munadin ya baghi alkhairi aqbil. Kuna mtu yani, kuna malaika anasema ya baghi alkhairi aqbil, yule ambaye anatenda khairi karibu kufanya khairi, na yule ambaye anafanya shari aqsir. Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla layla. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar. Na katika kila siku ya Ramadhan, kila usiku ya Ramadhan kuna wale ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaepusha na moto wake wa Jahannam. Nasal Allah an yu'taqa riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina min an-nar. Jazakumullahu khairan. Kwa hivyo insha Allah Taala, ikhwani, sitaki nichukue muda yenu mingi kwa sababu kuna rakaat ambayo imebaki. Jazakumullahu khairan. Tushindane katika mambo ya khairi na tuangalie hizi siku ambaye zimeenda, tusighafilike. Lazima tufanye siku ambaye ya Ramadhan na siku ambaye sio Ramadhan tofauti. Lazima ujipime, ujiweke kwa mizani. Kwa hivyo insha Allah Taala sitachukua muda wenu insha Allah Taala. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.
Islamu,